70. Narudia kwa mara ya mwisho, 3170. Yuko katika taifa la wenzetu. Akasema, Msigwa, nimekwenda hospitali nimeambiwa na virus case fulani, wazungu wale wamesema hatari na nini, unasemaje? Nikamwambia chukua hizo dawa ziweke ndani, endelea na maisha yako. Akanisikiliza, akaendelea na maisha yake. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 10 2024, akaenda tena kupima, akakuta 9330. Narudia tena 9330. Wanamuuliza dawa unatumia? Anambia natumia. Akaenda tarehe 20 mwezi wa 10 2024, akakuta 2780. Narudia 2780. Kwa nini nimetaja ripoti hizi, haya maelezo haya? Huyu angekuwa ni akili kuambiwa, na bahati nzuri anasoma, anafanya research. Watu wenye akili au wenye matumizi sahihi wanajifunza kutokana na uhalisia. Anamsikiliza Msigwa kwa umakini, anasikiliza ubazi wa pili kwa umakini, anafanya uchunguzi, anagundua ukweli uko wapi na afya yake inakuwa wapi. Ndio maana nimeyasema haya, nina mengi tu. Sasa acha hii, kuna mtu alikuwa na virus 90,000, virus 800,000, nayo nitaifafanua, nitaisema kwa utulivu mkubwa ili tuweze kupata jawabu. Nafikiri kati ya wiki mbili zijazo, Mungu akituwafikisha, nitafanya darasa hilo la kufafanua. Lakini lazima tutambue tuna kila sababu ya Waafrika kujinasua kutoka kwenye utumwa wa kiakili, lakini tuna kila sababu ya kufanya research ya kutosha au uchunguzi wa kutosha ili tufanye tunachojua, tujue tunachofanya. Tusing'ang'anie tu kama wanasiasa. Kwa mfano, umeteuliwa kuwa kiongozi wa sehemu fulani, ukiwa huna uwezo huo, mshukuru aliyekuteua kwa kuona CV yako inatosha, kwa sababu CV ni makaratasi tu. Unaweza ukawa na CV nzuri, lakini hekima yako au maarifa yako yakawa duni. Ndio maana huwa anasema safari ya taaluma, cheti kinaonyesha safari yako ya taaluma, haionyeshi ukomavu wa akili. Unaweza ukawa na cheti kizuri, lakini utendaji ukawa zero. Ndio maana nchi nyingi za bara la Afrika unatakiwa uwe na domo kiasi, kama alivyosema Mwalimu Nyerere. So unapowaambia watu ukweli na hawataki kuambia ukweli na hawawezi, lazima ya kukute makubwa, kwa sababu wanatumia nguvu kuliko maarifa. Wasomi wengi wa bara la Afrika wanatumia nguvu kuliko maarifa kwa sababu ya ubinafsi, roho mbaya, choyo. Ni Mtanzania mwenzako tu. Kwa mfano, anaweza akawa sio Mkristo mwenzako, anaweza akawa si Muislamu mwenzako, lakini kuna ule udugu wa kitaifa.